Bismillahi rahmani rahim. Kikweli ni kwamba tukirudi kwa upande wa elimu ni kwamba watu wenyewe ndio wanatakana kufanya bidii. Kwa bahati mbaya Afrika yetu haikuweza kufanikiwa. Ndio elimu imeweza kutufikia kuchelewa, si ati kwamba ama tuweze kusema kufika kwake kwa elimu. Elimu ilikuwako toka zamani, lakini nchi hizi ambazo unakuta zimeendelea, iwe ni upande wa kidini, iwe ni upande huu mwingine, ni bidii ya watu wenyewe. Watu wenyewe ndio wamekuwa na bidii. Sasa hatuwezi kusema ya kwamba Waafrika wamedhulumika kwa sababu elimu iko. Kuna wengine wanatoka mbali, wanaenda mbali, wanaenda kutafuta elimu. Hata wengi tukiangalia katika hizi nchi ambao sasa unakuta elimu imeenea, utasikia kwamba walikuwa wakisafiri, ameenda mpaka huko amekaa miaka mingi, na kuna wengine walikuwa wakisafiri kutoka town mpaka town, kutoka nchi mpaka nchi. Hiyo ni kutafuta elimu. Alafu kando ya hapo pia kuhifadhi ile elimu kwa ajili ya wengine. Wanaandika na vitabu vinahifadhika. Sasa inabaki wengine wana nini. Sasa hiyo inakuwa ni alama moja ya kuonyesha ya kwamba hiyo kaumu au hao watu wana elimu. Lakini tunapoangalia Afrika, kwa bahati mbaya hawakuwa na watu kama hao. Hata kama labda elimu zilikuweko na kuna watu labda walikuwa na elimu, elimu zao pia hawakuzihifadhi. Hata saizi kuna mambo mengi sana utakuta watu walikuwa wakipokezana zamani. Kwa mfano hata kwa mfano ya mambo ya matibabu. Watu walikuwa Waafrika walikuwa wanatibu magonjwa mengi na kutumia miti, na sio hayo tu, si miti tu peke yake. Walikuwa na nini, kwa mfano operation pia walikuwa wanafanya. Niliwahi kuona video moja wanafanya operation kwa njia za zamani kabisa, kichwa tena wanakipasua. Ndio ilikuwa ina matatizo yake, ndio nini, lakini hawatumii vifaa hivi, lakini walikuwa wanafanya operation, mtu anapasuliwa na anatibiwa na anafanyiwa. Hizo ni elimu ambazo zilikuwako, na hata mpaka saa hizi pia elimu kwa mfano kama hiyo miti nini walikuwa wakijua, lakini mara saa hizi ukiuliza fulani anakuambia babu yangu alikuwa na ujuzi wa tiba, alikuwa anajua miti, lakini watoto hawakupokea hiyo elimu, haikurudi kwenye ile generation inayofuata. Kwa hivyo inapotelea hivyo. Kwa hivyo Waafrika shida yetu ni kwamba wenye kutafuta elimu walikuwa wachache. Baada ya kuwa wamepata elimu, wenye waliokuwa na elimu, elimu pia hawaziandiki, hawazihifadhi na hawapokezani. Tofauti na hizi nchi zingine, kama ni wazungu, kama ni WaArabu, kama ni nani, utakuta wao wanafanya bidii kuendeleza elimu yao na kufundishana. Na walitengeza shule. Sasa hii pia ni tukiwa tunaangalia Afrika upande huu wa wale weusi zaidi. Ama tukirudi kwa Waafrika ambao wako upande ule ambao ni North Africa kwa mfano, au magharibi ya Afrika inaitwaje kwa mfano nchi kama vile Algeria, Morocco na inaitwaje huko Misri na nini na nini. Unakuta wale pia walikuwa na bidii na wanajuana ya kwamba utakuta historia iko wamehifadhi ya wasomi wao na nini. Kulikuwa na wanatengeza vyuo vikubwa huko. Walikuwa na elimu, yani nini, shule university, hata university za kwanza kupatikana zilikuwa ni upande huo. Unaona sehemu hizo ilikuwa ikiitwaje? Kuna watu kama sijui alikuwa kiitwa sijui nini Damphobia, sijui nani. Kuna watu kama hao walikuwa wasomi na nini. Kulikuwa na universities zilikuwa za kwanza hata kabla za Wazungu pia kupatikana, kulikuwa nao au wameweza kujihifadhi. Ama tukirudi upande huu wa chini, Afrika hii ya chini iko nyuma, ilikuwa nyuma, na tatizo ni saidi ni nini? Ni sisi wenyewe ndio tunatakana kujikuza na kuhimizana, unaona. Na hata katika wasomi unakuta ni wangapi wanasoma hata saa hizi, kama ni masomo ya dini tu, wanaoenda kusoma unakuta mtu anasoma anafika mahala fulani haraka tu anatoka, haendelei kusoma, ona, anatosheka na kidogo. Lakini wale utakuta anasoma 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 mpaka anakuwa msomi mkubwa. Masomo ya nini pia akademi pia vile vile unakuta watu wanasoma, akipata digrii yake ya kwanza tosha, hataki kuwa profesa. Lakini wengine unakuta wanafika maprofesa. Ndio siku hizi alhamdulillah tuko na profesa kadhaa ambao uko wako, lakini je, wanaandika vitabu? Je, wanahifadhi elimu zao? Je, wanabakisha historia yao? Unakuta ni ndio hilo. Ama kwa upande mwingine wa kwamba kwa nini sisi hatuna hizi sehemu takatifu kama vile sijui huko Al-Aqsa sijui na nini na nini. Tukirudi nyuma pia ni kwamba ni kwa sababu sehemu zile ambazo zile ziko kule zaidi tunakuta wale, kwa sababu ya maovu mengi ambayo yalikuwa yakipatikana kule, Mwenyezi Mungu aliwatumia mitume wengi. Sasa mitume walikuwa wengi upande ule, na kwa sababu ya kuwa mitume walikuwa wengi pande ule, automatically akifariki, akizikwa, ile sehemu inakuwa ni sehemu tukufu na ni takatifu. Ona, tofauti na huku mitume waliotumwa sio wengi, ni kwa sababu huku nyuma kulikuwa hakuna maovu mengi na nini. Na pia tukirudi upande wa nini, ardhi ilianzia wapi au maisha yalianzia wapi? Nabii Adam alipokuja alikuwa maeneo hayo. Kwa hivyo generation zilizokuja za kwanza zilikuwa maeneo hayo. Ama huku Afrika watu walipokuja wamekuja baadaye miaka ya nyuma. Yaani Afrika sio ya zamani sana ti tukisema ya kwamba watu walikuwa wakiishi huku sana zamani. Waafrika wametoka maeneo ya huko katika kuhama, ndio wakaja upande huu. Kwa hivyo walipokuja siku zile unakuta sasa, kwa hivyo historia kubwa ya binadamu iko area ile, mitume na nini, Nabii Adam na manabii wakubwa wakubwa walikuwa huko. Sasa kwa upande wa Afrika hatukuwa na mitume hao kubwa, labda tulikuwa na mitume wadogo wasiojulikana sana kwa sasa hivi, lakini mitume walikuwa wako pia, lakini wachache. Na nini? Ni kwa sababu ya kwamba kulikuwa kwa Afrika kulikuwa hakuna maovu sana au wanahitaji kuongozwa sana. Kwa hivyo ndio sababu ya kwamba huku upande huu hatuna nini, hatuna vitu sehemu kama hizo ambazo tunasema tukufu, kwa sababu mwanzo wa maisha uko kule, mitume wengi walikuwa kule, na ndio sababu upande ule ndio kunakuwa kuna mambo kama hayo na sehemu tukufu zaidi. Naam. Na hata katika kuumbwa ardhi, tukirudi katika kunini, ardhi ilianza kuumbika wapi? Kuanzia Maka, hivyo ndio ikaja hivi. Kwa hivyo sasa automatically sehemu zile ambazo ni za mwanzo ambazo ni tukufu zinakuwa upande huo, sisi tuko mbali. Naam. Wa alaikum salam.